What's good SNS family, karibu tena hapa SNS to share baadhi ya story na exclusives zingine kama hivyo unavyoona tuko studio. Unafahamu naitwa Chris Favors, leo niko na Soprano. Ni aje mzee?
Shwari kabisa mzee.
Kama kaa.
Poa sana mzee.
Miongoni mwa watu ambao wamepotea, sijui kusema tuseme umepotea mjini ama ndo umepotea kwenye mziki, umekaa sana pembeni, ukimya umekuwa mwingi sana mzee.
Ya, muda mrefu kweli unajua, ya mpaka tunapishana na vitu vingine vinakuwa vipya unajua.
Yeah. Yeah, kweli.
Ya.
Unaweza kushangaa ukuta game imebadilika, hii tena Bongo Flava wametafuta jina jipya.
Ya, yani tuko pembeni lakini tunafuatilia mziki kinoma. Yani sio kama nimelala tu, unajua labda unajua kuna watu wengine wanapotea kwenye game, anapotea mazima, yani kwamba hata huo mziki hajui unavyoenda, unavorotate ya.
Yeah. Yeah.
Lakini mimi bado nipo, yani kama tu niko pembeni kidogo.
Okay.
Yani kama labda wanasema wale kama kocha unajua, yani umekaa, unaosoma mchezo.
Unaosoma mchezo. Yeah.
Kwa hiyo hivyo
Ni aje lakini uko fresh.
fresh kabisa ise.
Karibu sana mzee, maanake najua ndo mara ya kwanza unaingia hapa na nadhani watu wengi hawajakuona muda mrefu sana kwenye interviews na nini.
Asante sana. Ya, se bonge la festa. Sana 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 sana.
Oh, yeah.
Ya, na muda mwingine sio kama yani nilikuwa nimekaa kimya napata interviews, lakini sasa unasema nafanya interview ya nini?
Yeah. Yeah. Okay.
Yani nilikuwa nakataa sana interviews kwa sababu unafanya interview huna jambo la kufanya interview.
Yeah.
Yani ili mradi uzungumze nini?
Unazungumza nini? Yeah.
Lazima uwe una kitu.
Kweli.
Ya.
Kwanza hongera sana kwa sababu nimesikia kazi yako ambayo inaitwa Hadija.
Ya, asante sana.
Bonge moja la project, wimbo mkali mzuri sana na nadhani ubora wako uko vile vile mzee.
Asante sana. Thanks. Yeah.
Ni mtu ambaye sauti yako haichuji, tunaona kabisa kiwango chako kiko vile vile.
Yeah, man.
Labda umeonaje mapokezi ya Hadija?
Mapokezi yako makubwa ni tofauti na vile ambavyo mwenyewe nilikuwa nafikiria.
Mhm.
Yaani kwamba kweli watu walikuwa wamenimiss na kweli bado watu wananihitaji na game bado inanihitaji.
Okay.
Ya, ndo kitu ambacho nilichokigundua. Watu yani mapokezi yamekuwa makubwa sana.
Okay.
Ingawa nimeanza tu kuachia kwenye social network, nimeachia tu YouTube, lakini naona mapokezi kila mtu unaokutana naye, kila kona unakopita, ngoma kali ya hivyo.
Yeah. Yeah. Yeah, sure.
Kwa hiyo inaonyesha mapokezi ni mazuri.
Okay.
Yeah.
Na nimeona umetoa audio, video lini?
Video inakuja.
Okay.
Nimesema yani naipa kwanza muda audio isogee pia.
Mhm.
Kwa hiyo video itakuja, itazidisha watu kuweza kuelewa zaidi ya.
Okay. Safi. Kwa niwakumbushe tu kidogo, Soprano washafanya kazi nyingi sana, zilifanya vizuri. Nakumbuka kwenye collab ya ambayo ulikuwa na Cyril Kamikaze, nimerudi Bonge moja la chorus ulifanya mle mzee.
Yeah. Yeah, yeah. Yeah.
Hongera sana kwa ile, kwa sababu ilikuwa ni kazi ambayo nadhani wanapenda muziki wengi wakikumbuka, najua umenimiss sana enzi hizo, najua zile.
Yeah, yeah.
Ilikuwa ni chorus moja kali.
Sana. Na pia ndio ilimrudisha kwa kipindi kile Cyril.
Yeah.
Yeah.
Mbali na kumrudisha, lakini tena wakaja kuingiza kipaji kipya kwenye muziki Chemical kwa kumfanyia chorus ya Sielewi, na ndio wimbo ambao ulimweka kwenye ramani.
Yeah. Yeah, yeah, man.
Labda hii inakupa picha gani pengine ukiona like unafanya vitu ambavyo especially nyimbo za kushirikishwa waga zinafika mbali sana za watu ambao wanakushirikisha?
Yeah. Ni kitu kizuri na yani waga nafurahi, unajua yani muda mwingine sio mpaka labda upate labda hela nyingi kutokana na ile kazi labda ambayo umemfanyia mtu. Mimi waga nafurahi kwamba nikiona na kusaidia unaweza kufika, unatengeneza maisha yako.
Yeah.
Pia mimi ni kitu kizuri kwangu. Waga nashukuru Mungu kwa sababu wanasema shukuru kwa kila kitu.
Yeah.
Ya, hata kidogo. Kwa waga nashukuru Mungu kwamba wewe unasogea. Pia mimi pia kwa sababu kipindi nimefanya kama hiyo chorus ya Chemical, ilikuwa pia hata mwenyewe sitaki sema tu kwa sababu manager yake mimi ni rafiki yangu sana, bwana akanishawishi kama poa.
Yeah. Okay.
Pia na mimi pia ilinisaidia kwamba watu walikuwa wanasema hey, jamaa yupo.
Yeah.
Kwa pia ilikuwa imenisaidia sana, ya.
Okay. Kwa ina maana manager ndo alishawishi collab ikafanyika.
Sana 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 sana.
By the way, ni wimbo ambao watu wengi wanaofahamu Sielewi, ni wimbo ambao umemtambulisha vizuri sana Chemical kwenye game.
Yani vibaya mno.
Okay. Ulitegemea labda collab itakuwa kubwa vile ambavyo imekuwa?
Mimi waga kila siku nikitengeneza kitu najua kabisa hichi kinafika sehemu.
Okay.
Kwa hata nikimfanyia mtu kitu namwambia kabisa, yani nikikwambia bwana hii ngoma inakusogeza, unasogea.
Yeah.
Naweza yani kwamba nafanya chorus nimefanya chorus za watu wengi sana, na kila mtu ambaye anakuwa anamfanyia chorus kama nyimbo, kama wewe mwenyewe pia umekaza, umefanya vizuri, nyimbo inasogea.
Yeah. Okay.
Na yani naamini hicho.
Okay. Ulivyokuwa nje ya mchezo, like ukimya wako, kuna vitu gani ambavyo umevisoma unaona kabisa kwenye game vina misi?
Mziki mzuri.
Okay. Kwa maana kwamba bado hakuna mziki mzuri au unamaanisha nini?
Yani Mziki upo, watu wanafanya tu, yani unajua watu, yani mziki umekupo, watu wanatengeneza yani trending sana pasipo kutengeneza mziki mzuri. Yani watu wapo kwamba yani mtu anatoa nyimbo, anatengeneza trend, ata trend sio namba moja, sijui unajua trending, lakini ule mziki haudumu.
Yeah.
Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa.
Yani mziki ambao labda kwa mfano labda mziki ambao amefanya Juma Nature huko kipindi hicho na kina P-Funk mpaka leo unaishi. Hata miziki ambayo mimi pia nilikuwa nimefanya huko, yani tumefanya hata huko tangia mpaka leo inaishi. Yani ukiweka hapa leo kama wimbo mpya. Tofauti na yani kuna miziki yani ambayo ya wiki mbili tu hutaki hata kusikiliza tena.
Okay.
Kwa watu wamekopo busy sana na kutengeneza trending kuliko kutengeneza kazi nzuri. Hilo ni tatizo kubwa sana ambalo naliona sana.
Okay.
Yeah.
Ukiwa kama msanii ambaye una muda sana kwenye industry, kuna nyimbo gani ambazo unaona kabisa huu wimbo ulitoka na watu wakaupokea vizuri na unaona kabisa huu haukuwa wimbo mzuri, like haukustahili kupewa attention hiyo ambayo unapewa?
Yeah. Hayo matatizo ndugu yangu. Huo mtihani ndugu yangu unanipa. Unaweza kugombana na watu bana.
No, just be honest, kwa sababu kama unavyosema watu hawatengenezi mziki mzuri. Mtu mwingine anaweza kaa hakuelewi Soprano anamaanisha nini, kwa sababu mbona watu wanatoa nyimbo zinachezwa mitaani, zinasambaa kila kona na nini.
Kusambaa kwa nyimbo sio, yani unajua watu muda mwingine wanataka tu labda kabla mtu hajatengeneza nyimbo kama hivyo wanatengeneza yani wanatengeneza tension. Kwa hiyo mtu ikifika ule wakati wa kutoa kwa kipindi kile anataka kuangalia hichi kitu huyu kafanya nini, unanielewa?
Yeah.
Lakini mtu yani watu wanaenda wanaangalia hivyo, lakini mwisho wa siku wanaona kumbe hamna kitu chochote, ni yale yale, unanielewa? Mimi si yani game naona tu ipo tu, yani ipo tu inaenda tu, lakini sioni ile kwamba kama zamani, unajua kama kipindi yani hatuna ile identity yetu kwanza, jambo la kwanza, yani hatuna ule mziki wetu, si tunafanya fanya tu.
Okay.
Na hata watu ambao wako juu hapo kwamba wako kwenye trend, yani wanafanya tu muziki ambayo ipo huko, sijui unanielewa?
Nakuelewa,
Yani kwamba tunafanya sana, yani watu yani wanamuziki wamejisahau, wanafanya sana hizo kapuka, hizo muziki, yani Nigerian style.
Yeah.
Tumesahau ule muziki wetu. Unajua bongo tuko na ile ladha yetu kabisa, bongo flavor. Ukisikiza kama kina Ferooz, unajua sisi kina Juma Nature kipindi kile mpaka wanaingia Makola.
Yeah.
Kwa tulikuwa kuna muziki wetu fulani, yani kuna muziki mzuri umepotea.
Sawa, kuna wasanii ambao pengine unaona wewe wanafanya muziki ambao unaozungumzia ile muziki halisi wa Kitanzania kwa maana ya Bongo Flava, pure Bongo Flava, na hawapewi nafasi kubwa ambayo ulikuwa unafikiri pengine walitakiwa waipate.
Yeah. Yeah. Kwa sasa hivi.
Yeah.
Wapo.
Like game haiwafanyii fair kwamba wanafanya kazi ambazo unazoona wewe ni kubwa na zina make sense, lakini hawapokelewi vizuri vile ambavyo ulitarajia kupokelewa.
Wapo, yani unajua mtu, unajua kuna wanamuziki hawategemei trend. Yani hawategemei labda skendo kama Belle 9. Ni mtu ambaye anategemea muziki wake. Mfano hata mimi pia yani ni mtu ambaye anategemea muziki wangu. Unajua kuna wanamuziki wengine wana vitu vingine vya ziada ambavyo pia ni vizuri kwa haya maisha ya sasa hivi ya muziki jinsi ilivyokuwa, kwa sababu dunia nzima ule muziki mzuri umepotea.
Okay.
Watu tu wanafanya tu ama trap, yani mimi siwezi kusikiliza.
Okay.
Unajua, yani siwezi kusikiliza. Yani kuna wanamuziki wa matrap so wanafanya vitu ambavyo hata uelewi, lakini ndio jamii, yani watu binadamu wanaelewa.
Yeah.
Kwa hiyo inabidi tu wafuatishe vile dunia ambavyo inahitaji.
Okay.
Lakini sasa kuna wengine hawawezi, yani unajua haiwezekani. Yani mtu kama Belle 9 useme sasa hivi afanye vitu ambavyo anavyofanya, labda tuseme kwa mfano labda kama sijui labda kina Harmonize, sijui Diamond, hawezi.
Okay.
Yeah.
Kwamba hawezi like kumtaja Harmonize na Diamond kwamba vitu anavyovifanya kwa tafsiri yake ni nini?
Jamaa, yani kwamba Harmonize ni mwanamuziki, yani Harmonize ni copy ya Diamond. Unajua yani kwamba Diamond alipotokea, mimi yani namjua dogo kwa sababu kipindi mimi na tulitambulishwa kipindi kimoja na kuna radio station kubwa, kuna matamasha wanafanyika kipindi hicho.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nilitambulishwa mimi kwa mimi Diamond, Jux na Hakeem 5.
Okay.
Tulitambulishwa kipindi hicho ambacho sasa hivi sio wanaita sijui yani kama wasanii nyota. Kwa hiyo Dogo yani kwamba Diamond halikuwa na kitu, yani nilikuwa namuona kabisa huyu dogo hana kitu kingine, kwa sababu alikuwa anajua kabisa kwamba Diamond alikuwa na rap ujue.
Yeah.
Unajua?
Mbwa ajisachi kipindi hicho.
Alikuwa na rap. Kwa hiyo alikuwa anaona hapa lazima niongeze kitu kingine cha ziada. Sisi wengine tuko tumekaa, mimi najua naimba, unajua. Yani nahisi yani najua kabisa kwamba mimi na sauti, nategemea sauti. Unanielewa?
Okay.
Kwa hiyo yani mfano wa Harmonize, umeona anapita njia zile zile ambazo Diamond amepita. Bongo Movies, unajua Diamond ametembea tembea na Bongo Movie kibao. Unaelewa? Yote kule yani kuchukua watu wa Bongo Movie huyu wawe kwake, watu wa huyu wawe kwake. Kwa hata Harmonize pia amepitia huko. Harmonize sio mwanamuziki mseme mkali mkali, ila ana kitu cha ziada.
Okay.
Jitihada zake zimemsogeza pale.
Oh.
Tofauti na wanamuziki wengine kama ambao wanakwambia hivyo, kama Belle 9 anategemea tu kipaji chake.
Okay. Nikawa labda nimekuelewa tofauti ulivyosema like anapita njia za Diamond, nikafikiri labda katika njia za harakati, kumbe unamaanisha like kwenye kile ambacho Diamond amekifanya kwenye muziki ndio unachotaka kukisema sasa hicho.
Yeah. Yeah.
Okay. Na labda pengine wewe unaitazamaje sasa hii ni mbaya kwa sababu tunaona kweli mbali na kusema Harmonize anafuata njia za Diamond, naye ana mashabiki wake sasa hivi.
Yeah. Yeah.
Anafanya muziki wake na una make sense, watu wanaupenda, unapokelewa vizuri sana.
Sana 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 sana. Hata mimi pia nimekuwa ni mtu sasa, unajua unakaa mpaka kila unajua kila muda unasikia kitu. Je, sasa hivi dogo, yani dogo kama hii nini yake ametoa nini EP.
IP.
Iko poa. Yani iko poa sana. Sana.
Okay.
Na dogo yani kwamba nahisi ni moja ya silaha za Diamond. Yani katika silaha za Diamond, Harmonize ni silaha kubwa sana. Kwa sababu dogo yani ana kila kitu kwa sasa.
Unamaanisha? Okay.
Yani kwamba ndio maana nasema kwamba mziki sio tu ile sauti yako tu. Unanielewa? Kwa sisi watu wa zamani, ndio maana kwamba watu wa zamani, yani kama mimi kipindi changu mimi mwenyewe ningesema na mimi labda nijiongeze hivi mabongo movie, yani maskendo sio nini nini nini, unanielewa?
Yeah.
Ndio yani kipindi Diamond ameanza kutoka hivyo vitu vilikuwepo kwenye trending. Kwa amecheza na zile akili za wabongo, amecheza na akili za bongo mpaka kwamba huyu hapa, mimi huyu hapa.
Okay.
Unanielewa?
Hamuoni sasa kama mkiendelea kusimamia hii misingi ambayo mnasema nyinyi mnafanya Bongo Flava ile pure itaendelea kuathiri, kwa sababu kizazi cha sasa hivi nacho kimeukubali huu muziki ambao nyinyi mnasema like ni muziki wa trending, umeelewa?
Yeah.
Muziki ambao haufuati misingi ya Bongo Flava, na ndio kizazi hiki ambacho kinaupenda huu muziki, na ndio maana unakuta nyimbo zao zina trend, zinapokelewa vizuri. Hamuoni kama kuna haja ya kubadilika, like kufanya muziki ambao biashara inataka?
Ya ndo hivi tunajaribu. Mimi nahisi watu watakuja kunielewa pia mbele.
Okay.
Sema sasa tatizo ambalo lipo kubwa, watu wengi sana wa zamani hawawezi kwenda na ile trending yani ya muziki ambavyo unaenda. Mimi ukisikiza nyimbo zangu za zamani kama Simu ya Tochi, nilikuwa niko mbele ya muda. Unanielewa?
Yeah.
Yaani kuna watu sasa ile yani kwamba watu kustick. Unaona mtu kama Dully, Dully kila siku yupo na ataendelea kuwepo. Mtu kama Professor J kila siku yupo na ataendelea kuwepo kwa sababu yupo kwenye muziki, anaenda hadi ule upepo unavyotaka kwenda. Kwa hiyo tutaenda nao upepo na upepo wao ambao upo, tutaenda nao, lakini sasa kusema hivyo sasa hivi maskendo sijui nini tutashindwa.
Okay. Kwa lakini pengine Soprano unataka kusema kwamba unatamani like kuna uwezo wa kufanya hizo skendo ila inashindikana.
Unanielewa? Yani siwezi kwa ukweli. Labda tu hiyo skendo inifate, lakini kusema skendo nitengeneze, yani siwezi kwa sababu sio mtu wa design hiyo.
Yeah. Yeah. Bwana anaitwa Soprano, nadhani ni wakongwe, watu wa muda mrefu sana kwenye industry. Ukiwa kama ni mfuatiliaji mzuri wa Bongo Flava, basi nikikutajia mtu kama Soprano anaweza kuwa sio mgeni sana kwenye masikio yako. Kazi nyingi kashafanya makubwa mengi. Ulimtaja Belle 9 na nimeona umefanya remix ya Baga Move and Selfie ya Belle 9. Ulifanya muda kidogo.
Yeah, nilifanya.
Kwa nini?
So yani kipindi kile kile wametoa wao remix.
Na wewe ukafanya.
Yeah. Sababu ile huyu ananitumiaga sana.
Okay.
Nikamwambia mbona moja niita?
Kwa sababu alifanya remix aliyokuwa kina Izo Business, akina Mr Blue, Maua.
Ananiambia mbona? Nikamwambia mbona moja niita? Unajua nikaona unaona mimi mzee au?
Yeah.
Akaniambia basi bro, mimi naomba ufanye ya kwako peke yako.
Okay.
Nikamwambia mimi nafanya.
Oh yeah.
Na kweli nikamwambia nitumie, akanitumia beat.
Kwenye email nikachukua nikaenda nikafanya, nikamwambia umeona nilichokifanya?
Yeah.
Mimi sio mzee. Yaani kiukweli na kwa kiukweli ukisikiliza remix ambao wamefanya wao kibao, mimi ambayo nimefanya tu mimi peke yangu, huwezi kuiweka na huwezi.
Yeah. Kuona sasa umewakalisha.
Vibaya mno.
Nadhani Belle anakusikia na itamfikia hii, eh?
Anajua.
By the way, it's so good kwa sababu mnatengeneza ile flavor maladha ya game, au sio?
Yeah.
Yeah. Labda ukiacha Belle 9, ni wasanii gani ambao wewe like kama Soprano nikikutajia leo hata nikifika nyumbani kwako nakuta unawasikiliza sana kutokea hapa Tanzania?
Wa Bongo.
Yeah.
Kuna dogo anaitwa Mario. Yeah.
Mario, I say this guy is so talented, man.
Namsikiliza ila anatakiwa yani asilewe, unanielewa?
Yeah.
Habadilike. Kuna tone moja hivi ipo, yani anatakiwa change kidogo.
Okay.
Yeah, atafika mbali sana. Ni mwanamuziki mzuri, yani kwamba unajua muziki unatakiwa uingie kwenye muziki.
Yeah.
Dogo anaingiaga kwenye muziki yani.
Okay.
Yani unatakiwa uingie ndani ya muziki, sijui kama unanielewa.
Nakuelewa, nakuelewa, nakuelewa.
Kwa dogo anaingiaga, kwa hiyo ni mwanamuziki mzuri na namsikiliza yani hata ukija nyumbani kwangu yupo kwenye ile playlist yangu ambayo nakaa nasikiliza, yupo dogo namsikiliza.
Nakuelewa. Yeah. Ah, okay.
Yeah, namsikiliza Mario, Harmonize namsikiliza pia.
Yeah.
Ana vitu fulani vizuri, yani jitihada zake yani zinazidi ndio maana nasema atasogea na atakuja kumwacha Diamond.
Yeah. Yeah. Kuna wimbo wako wa Mshumaa, huu ni wimbo ulitoaga muda sana.
Yeah.
Nataka tu throwback kidogo. Kwenye wimbo wa Video Vixen ilikuwa Wastara, eh?
Yeah.
Tumite Wastara mzima kabisa. Ni kumbukumbu gani unaikumbuka enzi hizo?
Yeah, kabisa ise. Unajua kipindi nafanya Mshumaa kwanza, yani huwezi kuamini kwamba kipindi tuna shoot ile video tulikuwa tunategemea simu.
Yeah.
Yani tumeenda location hakuna speaker hamna nini.
Yeah.
Unanielewa? Tulikuwa tunategemea simu. Simu yetu ya maongezi bwana hapa. Simu ikazima.
Bwana.
Alafu tupo location, hakuna hao maeneo ambayo tupo hakuna hata nyumba karibu.
Okay.
Director akanambia Soprano, mimi si unajua yani najua ni mwanamuziki. Kama unasikia beat imba. Kwa hiyo nilishoot acapella.
Oh.
Unanielewa?
Okay.
Lakini jamaa yani nilishoot acapella kama nasikiliza muziki.
Okay.
Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana ambacho nakikumbuka. Na tunakumbuka pia kwa sababu Wastara tulivyomwambia kuhusu yeye anatakiwa wa Vixen, akasema basi mimi naomba nikashutia Zanzibar.
Oh.
Kwa hiyo alienda kushutia Zanzibar.
Okay. Kipindi hicho videos zili bongo kibongo bongo tulikuwa bado tuko nyuma sana. Sasa hivi mabadiliko yamekuwa makubwa sana, like tunaweza tukatengeneza video kali na zinaweza kucompete hata na video nyingine za nje.
Sana sana. Sana sana.
Labda unayatazamaje haya mabadiliko?
Yeah. Ni mazuri sana. Ni mazuri sana na pia naona ni kwamba tusiende mbali.
Okay.
Unaona hata yani kwamba watu walikuwa wanatoka sio wanaenda kushoot South Africa, wanatoka sio wanaenda kushoot wapi. Lakini sasa hivi vitu vizuri hata hapa Bongo unaweza ukafanya. Ni budget na pia kupata kamera kali, pia madirector pia wanatakiwa waongeze tu creativity. Unanielewa?
Yeah.
Hatuwezi kwenda mbali.
Okay.
Kila kitu kitakuwa sawa na tutafika mbali sana.
Okay.
Kwa sababu mimi nahisi tu ni kamera ndo vitu ambavyo vinatusumbua.
Yeah.
Vinasumbua madirector wetu na budget pia, kwa sababu director anataka kuna vitu anataka, yani ile vision yake ambayo anaona anataka ifanye kwenye nyimbo yako. Lakini wasanii tunakuwaga tunashindwa kuwapa ile, yani kila kitu ambacho wanachokitaka. Naamini ukimpa director kila kitu ambacho anakitaka, anakufanyia kitu kizuri.
Oh, yeah.
Yeah.
Bwana Soprano, mastori mengi sana.
Yeah.
Mimi nashukuru sana leo kuwa na wewe hapa studio. By the way, tuambie sasa nini kinafuata baada ya Hadija, kwa sababu najua ni video ambayo umeniambia iko kwenye process.
Asante. Yeah, video inafuata pia na kazi zingine kubwa sana zinakuja.
Kuna collab labda ambazo ziko chini ya carpet kubwa kubwa nini?
Kubwa.
Oh yeah.
Ila siwezi kuambia, surprise, atakuja kujua.
Haina noma, najua utatupa exclusive au sio?
Yeah man, yeah man.
Okay, sasa video unasema ndo mpaka audio isogee sogee. Iko tayari inasubiri kutoka au bado haijashutiwa kabisa?
Yeah. Nimeanza kushoot ila bado sijamalizia.
Okay. Na unashutia Bongo kwa sababu sasa hivi kuna trend ya kwenda kushutia nje sana na nini.
Kuna vitu kidogo.
Ingawa kuna madirector wanafanya vizuri kama kina Skana hapa nyumbani na nini.
Hamna. Tunashutia Baba Bongo.
Ah, okay. Anaitwa Soprano guys, nenda kacheki wimbo wake unaitwa Khadija, upo kwenye YouTube channel yake ambayo anatumia Soprano Music.
Ukiandika tu hivyo basi unaweza kuona kazi zake sasa hivi na uka throwback kwa kuangalia kazi zile za kitambo hicho, umeona eh?
Za nyuma.
Kidogo unaweza ukaenjoy na kusikiliza ile flavor, pengine unaweza kumuelewa nini alikuwa anakiongea mwanzoni kabisa kuhusiana na mabadiliko ya muziki. Bwana Soprano, kama kuna chochote kile unataka kushare sasa hivi, ulikuwa unatamani kuzungumza siku ya leo, sijakupa nafasi.
Mimi nahisi vitu tumeongea vitu vingi sana.
Yeah.
Yeah. Ila nafurahi mziki unakuwa, wasanii pia wachanga wanakuja, kwa sababu kuna kipindi ujue game lilikuwa la watu tu fulani, unanielewa?
Yeah.
Yani nilikuwa kicho kitu pia kwa kina nilikuwa sipendi, kwa nini yani, kwa nini kuna watu, kuna wasanii hawa wazuri hawapati nafasi?
Yeah.
Lakini sasa hivi nafasi imekuwepo, ingawa pia sio kubwa kama ambao wanapewa wale watu mabig. Naona wasanii pia wadogo pia. Kuna msanii mpya nani, Rosary.
Yeah, Rosa.
Yeah, ni msanii pia ambaye
Alikuja hapa Rosa, nadhani nimefanya naye interview, nadhani kama ni wiki imekatika, alikuja hapa Rosary.
yeah, pia Rosary ni msanii pia ambaye yupo kwenye playlist yangu ambayo namsikiliza pia.
Yeah. Okay.
Mwanamuziki mzuri, atafika mbali sana.
Okay.
Yaani atafika mbali sana. Kwa hiyo tunafurahia muziki unakuwa.
Oh yeah.
Yeah.
Bwana, shukrani sana kwa nawe mzee. Big time.
Asante sana, asante sana ise.
You already know mimi naitwa Chris Favors, nilikuwa na Soprano leo. I hope umeshare madini kidogo tu na kupata kuenjoy ama kuelewa na kuthrow back kwa baadhi ya mambo ambayo tumeongea Soprano ya kipindi hicho, au sio mzee?
Yeah.
Bwana, next time man.
Poa, asante sana ise.
Na mimi nikitoka video tena tutakutana hapa hapa tupige ma story na kazi zingine, au sio?
Ah, lazima nilete mwanangu, lazima, lazima.
You already know guys, subscribe sasa kwenye channel yetu ya SNS kwa ajili ya taarifa nyingi zaidi, lakini usisahau kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii especially Instagram @Simulizi na Sauti. Mimi natumia Chris_Favors, Soprano anatumia Soprano Music hivyo hivyo.
Yeah, Soprano Music ya Q mwisho, ya Instagram, Facebook, Twitter kote.
Instagram, eh? Yeah. Oh yeah.
Yeah, na YouTube channel pia hivyo hivyo, yeah.
All right. See you guys next time.